Katika mkoa wa Kilimanjaro waliohudhuria tunaye Shekhe Hamisi kutoka Makanya, yuko hapa Lahi, rafiki yangu alhamdulillah. Lakini tunaye shekhe wa wilaya ya Same, Shekhe Idi, na tunaye mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Moshi, ndugu yangu Hussein Chifupa, na tunaye kaimu shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, makamu wa shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, Shekhe Mlewa Shaabani. Katika moja ya utambulisho wake ni kwamba ndiye yule aliyeitunga ile kasida inayosema Ya Rabbi, Ya Rabbi Mola Manani. Shekhe Mlewa, ukikumbusha zamani kuna ubaya, spika kidogo utupe kidogo.
Mkinge wetu Rabbani, mkinge wetu Rabbani, mudiri wa Shamsia.
Rabbi Mola Manani, tuomba tusikia.
Allah
Rabbi Mola Manani, tuomba tusikia.
Allah
Mkinge wetu Rabbani, mkinge wetu Rabbani,
Allah na yeye hapa nchini kwa kweli kajitolea, na yeye hapa nchini kwa kweli kajitolea kwa kutufundisha dini, kwa kutufundisha dini, sasa tumeelekea.
Rabbi Mola Manani, tuomba tusikia.
Allah,
Rabbi Mola Manani, tuomba tusikia.
Allah,
Mkinge wetu Rabbani, mkinge wetu Rabbani,
Allah ni mwingi wa fadhilani, asochoka kutulea, mwingi wa fadhilani, asochoka kutulea, yapasa tumthamini, yapasa tumthamini, mengi ametufanyia.
Rabbi Mola Manani,
Allah ya Rabbi Mola Manani, Allah mkinge wetu halali, Allah mkinge wetu amani, mudiri wa Shamsia.
Sallu ala nabi.
Shekhe Mlewa ni kama anatuambia tushikamane na zamani, tushikamane na, lakini pamoja na kushikamana na zamani, tunaye shekhe wa mkoa wa Dodoma, Shekhe Mustafa Rajabu Shaabani, ambaye amefatana na ujumbe wa.
Watu kadhaa, ndugu zetu wapenzi kutoka Dodoma, akiwepo ndugu yangu Bashiri, Ustadhi Muhaji na wengineo. Lakini Dodoma na Singida si mbali. Yuko kadhi wa mkoa wa Singida ndugu yangu Sheikh Ramadhani ambaye ameambatana na ujumbe wa watu saba akiwemo Isa Buheti pamoja na kaka yangu Ali kutoka Singida na wengine. Tunawashukuruni kwa kufika. Shekhe wa mkoa wa Dodoma, tukuomba uje uzungumze jambo hapa, Waislamu wana hamu na wewe. Karibu.